Na nimesikia Dr. William Samoei Ruto akiwa pale KICC akasema Sifuna sio spokesman wa hiyo MOU, sio spokesman, na akasema Sifuna hana right ya kuongelea hiyo, ati amesema they made a commitment for Kenyans, not Sifuna. Nataka kuambia Dr. William Samoei Ruto, Sifuna is a Kenyan. Sifuna anatoka kijiji inaitwa Siaka, Kanduyi constituency, Bungoma County. Alizaliwa Kakamega, mahali panaitwa Mumias, kwa sababu wazazi wake walikuwa wanafanya kazi Mumias. So kama Ruto anajua ajuangi kama Sifuna ni Mkenya, Sifuna ni Mkenya, na Ruto anasema ati hakuna, Sifuna hana right ya kuwa supervise. I am telling you, kama hamungetaka tuwa supervise, hamungeweka hii 10 point agenda public. But as long as you made it public, Dr. William Samoei Ruto, we shall supervise you. We shall supervise you whether you like it or not. Why did you make it public? Kama hutaki supervision, Sifuna ni Mkenya, anaongea kama Mkenya, vile mimi naongea, vile huyu Mkenya mwingine anaongea. Sifuna is speaking like any other Kenyan, ako na right ya kuongea. Dr. William Samoei Ruto asichukua ati yeye ni Mkenya sana kushinda Sifuna. Yeye alizaliwa Sugoi, Sifuna alizaliwa Siaka. All of them are Kenyans. Ati hawezi kuwa supervise, ati Sifuna hawezi kumsupervise. Sisi wa Kenya wote we are supervising Ruto. Ruto is our employee. He is under us. We must supervise him. Asione kama yeye ni a small god in this country. We are supervising Ruto. He is under us. Na ajue Ruto, ajue Sifuna speaks on behalf of very many Kenyans. Sifuna speaks on behalf of Raila. Sifuna speaks on behalf of many Kenyans. Sifuna is safeguarding Raila's interests. Kwa sababu Oburu alishanunuliwa, ako kwa mfuko ya Ruto. Ule mtu alibaki kusafeguard interests za Raila na legacy ya Raila anaitwa Edwin Sifuna Watenya. Edwin Sifuna. Na Ruto azoee, Sifuna ataendelea kuongea sana kwa sababu alikuwa anajifanya yeye ndio muongeaji hapa Kenya. Tulipata kiboko yake ni Edwin Sifuna. Akiongea Edwin Sifuna anaongea. Akienda kwa kanisa, akitoka Edwin Sifuna anaingia kwa hiyo kanisa. Akisema dynasty, Edwin Sifuna anasema one term. Kwa hivyo mimi nasema hii 10 point agenda, ukisoma hii ripoti vizuri unaona hizi ni hadithi. Ni hadithi. Hadithi tupu. Mambo ya kupigana na corruption, it is among the 10 point agenda hapa. Kupigana na corruption. Sasa kwa hii ripoti wanatuambia ati tangu to sign we have seized properties worth 9.2 billion. Hiyo ndio kupigana na corruption. We want to see people who are surrounding Ruto and they are non-corrupt people. We want to see them in court. The big fish. That is what Raila signed. That is what Raila signed. We must see a fight against corruption. Ruto na Oburu waache kutuchezea. We want to see the big fish, the thieves in this government who are well known, who are well known. We want to see them presented in courts. Otherwise, hata ipi wanatengeneza infrastructure fund hii itaibwa tu, itaibwa. Kama budget yetu annual budget ni 4.3 trillion na inaibwa 1.3 trillion, inabaki 4 3 trillion. Hata hii 5 trillion infrastructure ni yao ya kukula, itaibwa, itaibwa. Kwa hivyo tunaambia Linda Mwananchi, Linda Mwananchi movement, Linda Mwananchi movement ambayo inaongozwa na akina Edwin Sifuna watengeneze ile kitu tunaita People's 10 point agenda MOU report, report ya raia. Tunataka tujue for the last one year tangu Raila aweke sahihi hii mkataba, ni watu wangapi wamekuwa abducted? Kwa sababu iko watu wamekuwa abducted. Ni mikutano ngapi imeharibiwa? We want that report. Human rights violations kiwango yake iko kiasi gani? Tunataka Linda Mwananchi waandae report Kwa sababu hii kamati ya NADCO ya kuimplement NADCO, hiyo kamati ilikuwa compromised, iko kwa mfuko ya Ruto. Hao ni watu wanatafuta handouts, hawezi saidia Wakenya. Hii kamati ya Agnes Zani ni watu wako kwa mfuko ya Ruto, they cannot serve Kenyans, hawezi. ODM ambayo ni chama ya Raila imebetray Raila. ODM chama ya Raila imebetray Raila, na bado wengine wanasema hapa ODM is the biggest party south of Sahara and north of Limpopo. Uongo. ODM saa hizi is the biggest party south of River Nzoia and north of River Yala. South of River Nzoia and north of River. ODM is no longer a bigger party. ODM ilimezwa na Ruto na hatujali hiyo ODM. Oburu Odinga afanye tu vile anafanya hivyo, akunje kabisa, aingize kwa mdomo ya Ruto, ingie ndani mpaka kwa tumbo. We don't care, hatujali na hiyo. Heshimu Raila. Zile vitu watu wamekuwa wakifanya pale KICC zilikuwa tu stories. Tunataka Linda Mwananchi ya akina Sifuna watengeneze a genuine report of the situation tangu Raila saini hii mkataba. Haki za binadamu zimeheshimiwa, abduction imeisha, corruption tumepigana nayo. Linda Mwananchi movement ambayo inaongozwa na akina Edwin Sifuna watutengenezee ripoti, walete in public kwa kiwanja, ikuwa presented mbele ya watu. Raila alikuwa anafanya hivyo. That was the character of Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio ilikuwa character ya Raila Amolo Odinga. Na Ruto saizi anasema anauza mashirika yale ambayo hayana faida, anauza mashirika yale ambayo hayana faida. Shirika la kwanza hapa Kenya ambalo halina faida kabisa, ambalo linafaa liuzwe ni shirika ambalo linaitwa State House. Ruto auze State House kwa sababu State House inanyonya mabilioni na hakuna faida inaleta kwa hii nchi. Kama saa hizi State House budget imeongoza hadi 17 billion, budgeted corruption hadi 17 billion. For what? Kwa nini? Na katika hii ripoti pia inasema multipartyism iheshimiwe. Multipartyism haiheshimiwi. Saa hizi unaona ODM wako kwa majority side mguu moja, wako minority side mguu ingine. Is that respect to multipartyism? Hawa watu wanakaa hapa KICC kutudanganya nini? Na nimeshukuru Kalonzo jana amechukua msimamo. Kalonzo amefuta nani? Junet, akamwambia you are no longer the minority leader, and that is the truth. Ukisoma article 108 of our constitution, sub article 3, it is very clear you cannot be in the majority and on the minority at the same time. You have to be on the one side. Kwa hivyo ODM vile waliingia kwa minority, kwa majority in government, they must give up minority positions to Azimio, wale walibaki Azimio, Wiper, DAP Kenya, hizo ndio vyama ambazo zinafaa ziform minority. ODM wako kwa majority. Junet Mohamed inafaa peane hiyo kiti mara moja, na wale ambao wako kwa majority ODM walitoka kwa Azimio, wako kwa majority. Hizo positions hata uende kwa koti gani, koti itaamua in favor of Kalonzo, because hao watu wako kwa majority, they cannot be in the minority at the same time. So mimi namaliza kusema hivi, namaliza kusema hizi vitu ambazo walikuwa wanafanya hapa KICC leo ni mchezo wa panya na paka, mchezo wa panya na paka, PR, public relations. And it is very sad, it is very sad, very very sad in this country. Raila alikufa, alafu tu wale watu walikuwa wana surround Raila, they are very keen to kill Raila's legacy very quickly, very keen kumaliza legacy ya Raila. Wanafanya kila kitu, akina Oburu wanafanya everything kusaidia Ruto kumaliza legacy ya Raila. They are helping Ruto and it is very sad in this country, very very sad. But ile kitu ambayo ni ya muhimu sana, 2027 Ruto ataenda nyumbani, apende asipende. Ile stronghold Ruto amebaki nayo ni polisi.
Polisi ndio stronghold yake, hana stronghold ingine. Kwa hivyo wajiandae, 2027 anaenda nyumbani na hatucheki this time round. Atajaribu kuiba, hataweza. Tutammaliza na numbers. Forget about the few people who are saying two term, two term, two term, two term. Mtu anasema two term, anasema ako kwa serikali, na ukimwangalia ako na shida kushinda mimi, shida kushinda mimi, shida kubwa, na anasema ako kwa serikali. Nini inaweza fanya mimi Kiberenge ni support serikali kama mtu ako hapa anasema two term na ako na njaa? Sasa inaweza fanya mimi niunge Ruto mkono? Siku nao wako hapa wanasema two term, two term, two term na wako na njaa. Sasa mimi naweza unga Ruto mkono? Something must inspire me to support Ruto. Nikiona huyu mtu ambaye anasema two term hapa maisha yake imebadilika, I will support Ruto unconditional. Unconditional. Kama huyu huyu analala kwa mitaro na two term, two term, two term. Asanteni sana, Mungu awabariki.